Mojawapo ya lile jambo linakuwa bora kuliko jambo jingine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba kila wiki Ijumaa au siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo ni bora zaidi kuliko siku nyingine. Na mara nyingi huwa ninawaambia wanafunzi wangu kwamba Friday is about focus, ni siku ambayo unatakikana uwe una mwelekeo mahsus wa yale ambayo unahitaji katika maisha yako. Friday pia ni siku ambayo ile capital relation, yani uhusiano baina ya watu unazidi kushikamana. Friday ni siku ambayo zile insights zetu za kibinadamu zinakuwa released kama potential ya kutufanya tujihisi kwamba hatuko peke yetu, tuko katika jamii na umma unaoitwa Islam. Friday pia ni siku ambayo mtu anatakikana awe ana tafakari kubwa sana, yani reflection ya yale yote ambayo umeyafanya wiki nzima, na sasa ujiulize kama haya ya wiki hii yamekuwa mazuri, ya wiki ijayo nitayafanya vipi yawe mazuri zaidi kuliko ya wiki iliyopita? Kwa sababu ndugu zangu, hakuna hasara iliyo kubwa zaidi kuliko hasara ya mwanadamu awe hana juhudi ya kujikuza, na kila kipindi cha maisha yake kipita anakuwa ni mtu yule yule. Friday ni wakati ambapo mwanadamu anatakikana amuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie ibada zake, amzidishie mapato yake, amzidishie muungano wake na jamii yake na familia zake na umma mzima wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu siku ya leo ambao tutakubaliana kifikra, ili kusudi yale yatakayotoka katika fikra zangu yatakuwa yana maana pia katika fikra zako. Na Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu itulie, ili kusudi yale yatakayotoka katika moyo wangu pia yapate nafasi katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atujalie kwamba yale yote tutakayosikia yatakuwa mambo yatakayosababisha mabadiliko katika matendo yetu, kwa sababu ni upotezaji wa wakati kusikiliza ilmu isikuathiri moyoni na baadaye isibadilishe tabia zako na isibadilishe vitendo vyako. Ndugu zangu, nchi yetu ya Kenya inajulikana kuwa ni namba 4 Afrika nzima katika masala ya mental health, mental ailment. Yani nchi yetu ina takriban watu milioni 350 ambao wanapigana na afya zao za kiakili. Katika kila watu 10 unaokutana nao katika jimbo letu la Pwani, 7 wana mild stress, 5 wana serious stress, 3 wana mild depression na 2 wana serious depression. Statistics zinasema 10.3% ya Kenyan population stand the risk ya kuwa on serious depression. Mental health imekuwa ni issue ambayo lazima watu waizungumze, kwa sababu katika kila nyumba tunaotoka kama Waislamu kuna mtu ana tatizo linamsumbua kiasi cha kwamba yuko karibu kupoteza mwelekeo wake wa fikra. Kija katika misikiti nakutana na watu wamebeba mizigo katika nafsi zao, mizigo katika akili zao, they are about to collapse. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini wakati ambao ilikuwa si wakati wa swala.
Kakutana na Abu Umama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, Abu Umama anafanya nini msikitini wakati usiokuwa wa swala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuwa akijali sana maslahi ya sahaba zake, akamuuliza Abu Umama, ni kitu gani kimemfanya awe msikitini wakati ambao sio wa swala? Abu Umama akamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, nimejaribu kila mbinu inayowezekana kufanywa na mwanadamu, lakini nimeshindwa. Kwa hivyo nimeona afadhali nije msikitini nimkabili Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo wangu umezama katika fikra za dhiki ya maisha yangu. Moyo wangu umezama katika dhiki ya matatizo ya maisha yangu. Moyo wangu umezama katika dhiki za madeni ambazo ni kama zimenishinda kulipa. Kwa hivyo nimeamua niwe msikitini nimuulize Allah subhanahu wa ta'ala anisaidie katika mambo kama haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Umama, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuuliza awe atakukinga na mambo matatu. Jambo la kwanza, akukinge kutokamana na huzuni, akukinge kutokamana na uvivu, na akukinge kutokamana na kuvamiwa na madeni makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo the issue of mental health si kitu ambacho kimevumbuliwa leo, ni kitu ambacho kilikuwapo hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akipata dhiki na uzito wa fikra katika akili yake, alikuwa akikimbilia Jabalul Khair kwenda kutafuta suluhisho ya fikra ambazo zilikuwa zinamzunguka katika akili yake. Hii ni dalili kwamba sisi leo hatuwezi kusema kwamba Muislamu kwa sababu ana imani hawezi kuwa na stress. Muislamu kwa sababu ana imani hawezi kuwa depressed. Muislamu kwa sababu ana imani hawezi kuwa na mental illness. Ingekuwa ni rahisi kiasi hivyo, basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asingempa Abu Umama advice, bali angemwambia imani yako wewe ni dhaifu, wataka suluhisho la matatizo uliyo nao, kazanisha imani yako. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimueleza Abu Umama ni kitu gani angeweza kufanya kupunguza msongamano wa mawazo katika akili yake. Ndugu zangu, tukiwa tutasema ukweli na kukubali vile maisha yalivyo katika jamii zetu hivi leo, nina hakika tutakubaliana kwamba kuna watu wengi hivi sasa majumba yao yamekuwa ni kama prison kwa sababu ya mashakili ya kindoa. Kuna watu hivi leo ndoa zao zimegeuka battlefield ya maneno, ya maudhi, ya makofi kwa kiasi fulani na kadhalika. Kuna watu hivi leo watoto waliozaa wao wenyewe wamekuwa bitter pill to swallow, yaani watoto wameamua kuenda kinyume kabisa na maadili ya wazazi. Hivi leo wengi wetu elimu tulizozisoma na kazi tunazozifanya completely different, kwamba wewe umesomea jambo fulani lakini hukupata kazi katika jambo lile, unafanya kazi tu ingine ya kujishikilia na kushikilia, inapita mwaka mmoja, miaka 10, wewe bado unajishikilia. Wengi wetu tunafanya kazi chini ya uwezo tulio nao. Elimu zetu ni za juu, kazi zetu ni za chini. Wengi wetu leo kule tunapofanya makazi tunatarajiwa kuproduce more than what we are paid, kwamba tajiri yako anakutarajia wewe ufanye mengi zaidi kuliko yale anayokulipa. Hivi leo kila mmoja wetu anapata mapato, Lakini mapato anayopata hayalingani na matumizi yake. Matumizi yamekuwa makubwa, mapato yameshuka chini. Kila mmoja ana wasiwasi ya kwamba hajui kesho itakuwa vipi, kesho kutwa itakuwa vipi, mwaka ujao utakuwa vipi. Kuna wasiwasi wa kiwango cha kwamba wewe ikiwa generation yako iko katika hali hii ilivyo, je, generation ya mtoto wako itakuwa katika hali gani? Na generation ya mjukuu wako itakuwa hali gani? Kwa hivyo in general, kila mmoja wetu ana kitu kinamkera katika moyo wake, na kwa kiasi ameshindwa kupata suluhisho ya jambo kama hilo. Na ndio maana leo tukaamua kwamba itakuwa vyema tugusie gusie tu mambo ya anxiety ambayo ni branch ya mental ailment, ni branch ya maradhi ya kiakili. Kwa sababu ndugu zangu, mental health inapatikana ikiwa mwanadamu anajua maana ya kwa nini anaishi. Pindi ukipoteza maana ya kwa nini wewe unaishi, basi akili yako na moyo wako unakuwa na dhiki na jinsi unavyoishi. Mental health inapatikana ikiwa excitement yako ya maisha is equal to your responsibilities of life, kwamba ile furaha ya kuishi kwako, na furaha haiji mpaka uwe ni mtu ambaye unahisi yale unayoyafanya yanachangia katika kukufanya wewe mtu ambaye Allah aliyekuumba kuja katika huu ulimwengu. Yani happiness haipatikani kama mwanadamu hana satisfaction na yale anayoyafanya na maisha anayoishi. Mental health inakuja ikiwa wewe una power ya negotiation katika maisha yako. Negotiation ni nini? Ni kwamba una uwezo wa kuchagua katika mengi katika maisha yako, lakini ikiwa ni mtu ambaye it is either my way or highway, then unakuwa mtu mwenye msukumo wa pressure ya akili na pressure ya moyo. Mental health inakuja ikiwa unahisi kwamba time yako unaitumia vema na inaleta productivity yako, yani ile productivity yako is equal to the time, to the way you spend your time, kwamba yale mazao yako katika maisha yanalingana na maisha yako. Ikiwa time yako unayoitumia mazao yako hayalingani na ile time unayotumia, tayari unapata stress kwa sababu unahisi kwamba unapoteza wakati. Mental health inakuja ikiwa you love what you do and you do what you love, kwamba wewe unafanya unachokipenda na unapenda unachokifanya na una uwezo wa kuhimili disappointment zinazokuja along the way katika yale unayoyafanya. Mental health inakuja ikiwa zile tabia zako za kila siku zikiwa zitakuwa added, zitaongezwa juu baada ya nyingine, zina result into the personality ambayo we mwenyewe you desire to become. Mental health inakuja ikiwa kila dakika ya maisha yako kuna jambo jipya unajifunza kuboresha maisha yako. Mental health inapatikana ikiwa aspiration zako, yani malengo yako yanatimia kulingana na vile ulivyoyapima wewe mwenyewe. Mental health inapatikana ikiwa wewe katika maisha yako kuanzia uzaliwe mpaka ulipofika na utakapokwenda uko katika process ya kubadilika na kuwa mtu tofauti na mtu tofauti. It is different to grow, ni tofauti kukua ukawa na miaka 20 alafu ukawa na 25 alafu ukawa na 30. Hiyo inaitwa chronological age. You have no control on that. Kama ulizaliwa miaka 30 iliyopita, naam, saa hizi lazima uwe miaka 30. Hauwezi kubadilisha hiyo. Lakini kitu unachoweza kubadilisha is your mental growth. Yani je, kule kunavyokuwa mwili wako, Kunafanana na unavyokuwa katika akili yako. Kule unavyokuwa katika kiwiliwili chako, katika akili yako, kunafanana na vile unavyokuwa katika uchumi wako. Vile unavyokuwa katika akili yako, katika kiwiliwili chako, katika uchumi wako, je, hivyo ndivyo unavyokuwa katika maingiliano yako ya socialization ya maisha yako? Kwa sababu mwanadamu kukua mpaka kawa satisfied, now I am growing, sasa mimi nakuwa, ni kwamba ni lazima kuwe na holistic balance ya aspect zote za maumbile yako, na Allah subhanahu wa ta'ala kajenga aspect sita katika maumbile zetu, na ni lazima sisi kama binadamu, sisi kama Waislamu tu invest katika hizi mbinu sita, nyanja sita Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezitumia kujijenga sisi, kutukuza sisi. IQ for the brain, kwamba ni lazima utafute chakula kila siku ambacho kitakuza akili yako, na chakula kinachokuza akili ni elimu. Siku utakayosimama kusoma, basi wewe huwa ushakufa, ijapokuwa uko hai, kwa sababu akili yako itakosa kukua, kwa sababu hauilishi chakula kinachostahili kuliwa na akili. SQ, spiritual quotient, spiritual growth. Ukijiweka kando mbali na aliyekuumba, ukijiweka kando na maadili ya dini, ukijiweka kando na principles za imani, basi wewe ushakufa hata kama uko hai. EQ, emotional intelligence, emotional quotient, kwamba je, maingiliano yako na ndugu zako na watoto wako na familia yako na jamii yako na umma kwa ujumla yako vipi? Ule mzunguko wako wa watu unaowajua ambao wana thamani, wana maana, unaongezeka ama unapungua? Ikiwa ile duara lako la kujuana na watu wazuri linaongezeka kila siku, wewe unakuwa. Lakini ikiwa duara lako la kujuana na watu wazuri linafungamana, linarudi nyuma kila siku, basi ushakufa hata kama uko hai. PQ, physical quotient. Je, unafanya juhudi gani ili kiwiliwili chako ambayo ndiyo gari pekee unayoweza kuitumia kubeba vitu vingine vyako vyote kama nafsi, kama moyo na kadhalika. Je, una vyakula aina gani vya halali unavyokula ili kusudi kiwiliwili chako kiwe ni kiwiliwili ambacho kina nguvu? Alafu nakuja social intelligence, kwamba je, wewe unayoyasema, unavyoingiliana na watu ni mambo ama ni vitu ambavyo vinajenga uhusiano katika jamii ama la. Mwanadamu anayekuwa na akiwa na mental health, kwa sababu wanasema without mental health there'll be no health. Bila ya kuwa na utulivu na ukuaji mzuri wa akili, basi hamna kitu kingine ambacho kinakuwa, kwa sababu akili ndiyo ina control kila jambo ambalo linafanyika katika maisha ya mwanadamu. Anxiety, sababu zake ni kama vile neno anxiety linavyoandikwa. A, when you keep off the closeness of Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamua kukaa mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, you'll have issue of anxieties. Ni mfano wa mti ukiwa uproot kutoka katika ardhi, mti hauta survive wiki moja. Mti una survive ukiwa ndani ya ardhi, ile mizizi ikiwa ndani ya ardhi, mti una survive. Lakini mti ukitolewa kwenye ardhi, hata uupe manyua ya aina gani, fertilizer ya aina gani, maji ya aina gani, as long ikiwa ule mti haupo ndani ya ardhi, basi mti unakufa. Na mwanadamu ikiwa moyo wake haukukita katika misingi ya maadili ya dini na uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanadamu huyo ni wepesi kufa kwake hata kama bado yuko hai. Anxiety ni kuwa mtu ambaye kila fikra inayokujia unaitizama vibaya. Yani kwa mfano very simple, umeenda nyumbani na ukifika ahli yako hayupo, ametoka na hujui kama ametoka, labda alikupigia simu Hukushika, labda alikupigia simu hakukuwa na network, labda ametoka ameenda jirani, unaanza kumpigia mtu mwingine simu, huyu mke wangu siku hizi hanisikii tena, yaani hatii amri zangu. Can you imagine brother, umekuja nyumbani hayuko, bila ya kutaka kujua, labda kenda kwa jirani kuomba sukari, chumvi, pengine hata yuko humo ndani ya nyumba, lakini wewe umemwangalia sebuleni tu ndio hayupo, labda yuko nyuma ya nyumba, lakini tayari umeshafanya ile issue ni negative. Mtoto wako amefanya mtihani katika masomo 8 amepata A 6, moja amepata D na E. Badala ya kufurahia zile A 5, wewe umekasirishwa na ile E moja, wataka kumtoa roho yule mtoto. Umesahau kuangalia zile A 5, kuna E moja tu, basi wewe you capitalize katika ile E, shenzi wewe unaanza kurepuka na kadhalika. Umeona? Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Urwa. Urwa alipata maradhi, ni sahaba radhiallahu anhu, kwa hivyo ikabidi akatwe mguu. Siku hiyo hiyo alipokatwa mguu, mtoto wake mmoja alikuwa yupanda mtende akaanguka akafa. Alikuwa na watoto 6, 7, akafa mmoja, wakabaki 6. Urwa akainua mikono akamwambia, ya Allah, wewe unachukua lakini wewe pia ndiye unayetupa. Umenipa mikono miwili, miguu miwili, nilikuwa na viungo vinne muhimu sana, lakini leo umeamua kuchukua kimoja. Alhamdulillah, bado nina vitatu. Ya Allah, wewe ndiye unayetoa na wewe ndiye unayechukua. Umenipa watoto 7, leo umechukua mmoja, alhamdulillah, umebakisha 6. Urwa hakuconcentrate kwamba mmoja kafa, ameconcentrate kwamba positive, kwamba amechukua mmoja lakini ameniachia 6. Nimekatwa mguu mmoja lakini nina mguu mwingine na mikono miwili. Sasa anxiety inakuja ikiwa jambo dogo likifanyika katika maisha yako, unalifanya linakuwa kubwa, linatoka katika mipaka, na badala ya kukuneemesha, ya kukufarajisha, linakuudhi, linakukera na linakurudisha nyuma. Ndugu zangu, anxiety inakuja ikiwa wewe wataka kuwa extraordinary person but you are doing ordinary things. Wewe wataka kuwa mtu mkubwa wa maana, lakini unayoyafanya hayana maana. How do you expect kwamba wewe you are eating everything you are earning but you still imagine kwamba utakuwa na saving zitakazokuwa capital kuanza business, na wewe kila unachopata unakula, hauweki hata kitu kidogo, lakini matarajio yake ni kwamba ijapokuwa wala kuna nyingine zitabaki. Bwana mmoja ambaye anaitwa baba wa saikolojia katika ulimwengu wa magharibi anaitwa Aristotle anasema, if you keep on doing the same things but then you're expecting different results, you are crazy, you are insane. Wewe unafanya yale ambayo kila siku unayafanya, lakini unatarajia kwamba matokeo yatakuwa mengine. Principle ya Parkinson Law katika saikolojia inasema mwanadamu mapato yake lazima yagawanye mara tatu: 20%, 60%, 20%. Kama anataka kuishi healthy life, asiwe na mental issues. 20% mpatie mtu ambaye anahitaji zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo ile charity kwamba katika kila pato lako 20% unaitoa sadaka, 20% iweke mahali ni ya kesho. Wewe operate on 60% only. Hiyo ndio lower side, kwamba utakuwa ni mtu ambaye umejipanga kimaisha, hautakuwa na msukumo wa madeni mengi, hautakuwa na msukumo wa kutotimiza mahitaji yako ya maisha, basic needs utakuwa hauna. Anxiety, ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni ukiengage on talking about other people. Yani wewe mwenyewe una shida zako, lakini unasahau shida zako, unafikiria shida za watu wengine. Zinakuhusu nini shida za watu wengine? Inakuhusu nini kama jirani yako anapigizana kelele na mke wake kila siku? Why you worried? Why are you spending a lot of time kufikiria yale ambayo yanafanywa na jirani yako? Why are you worried ikiwa mtu mwingine ameamua maisha yake yatakuwa tofauti na maisha yako? Why are you worried? Why are you worried Ikiwa mambo yanakwenda na yako juu ya uwezo wako kuyabadilisha, why you worried? Hauna uwezo wa kuyabadilisha, why you worried? Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amesimama barabarani, mtu mwingine akapita akamuuliza, ya Ibrahim, nataka unijibu maswali yangu matatu bila ya kunifanyia khiana. Akamwambia, maswali gani haya? Akamwambia, swali la kwanza, je, lile ambalo lishaandikwa na Mwenyezi Mungu litakufika, mtu mwingine anaweza kubadilisha? Ibrahim akamwambia yule bwana, la. Akasema, basi kwa nini watu wanakuwa na huzuni na hofu na kujali kwamba kesho yao itakuwa vipi na kesho kutwa itakuwa vipi na miaka 10 itakuwa vipi, watoto wao watakufa vipi, wataishi vipi? Swali la pili, je, ile riski Mwenyezi Mungu ambaye ameshakupangia, kama kuna mtu mwingine anataka kukupunguzia, yawezekana? Ibrahim akamwambia la, hawezekani. Akasema, then why do people worry? Why do people worry? Ya tatu, je, ikiwa jambo liko juu ya uwezo wako, power zako, ability zako, unaweza kulitatua? Kama utalitatua vipi na wewe hauna ability, na wewe hana uwezo? Basi kwa nini watu wanajishughulisha na mambo ambayo ni juu ya kimo chao, ni juu ya uwezo wao? Kwa nini? Kwa hivyo anxiety and worry, kwamba wewe unashughulika zaidi na mambo ya watu wengine. Unajua, anayesengenya mwenzake anakuwa na adhabu kubwa zaidi kuliko yule aliyesengenywa, na hii ni adhabu mbali adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila ukikutana na mtu uliyemsengenya roho inapasuka, kwa sababu unakuwa na hofu asije akawa amesikia yale niliyoyasema. Unakuwa na uoga kila ukimuona yule uliyemsema vibaya, una hofu kwamba asije. Sasa nani anapata adhabu? Yule aliyesengenya ama yule aliyesengenywa? Unakuta mental health inatuambia sisi tusiwe ni watu ambao tuna focus zaidi juu ya mambo yanayofanywa na watu wengine ikiwa hayatuhusu sisi. Unakuta mtu ana dhiki, ana dhiki, ana dhiki. Mimi ni counselor na mara nyingi napata watu wanakuja kwa counseling na mtu anakwambia, "Mujahid, Mujahid, I am finished, I am finished, I am finished." Na saa hizo mtu analia kweli, "I am finished, I am finished." What's wrong? Vipi, shida gani iko? Nikamwambia wallahi, hivi last week nilipata barua, kampuni yetu yapunguza wafanyaji kazi na mimi ni mmoja wao wa wale ambao watapunguzwa. Kwa hivyo mimi shamalizika, maisha yangu yameshakwisha, na mimi namjua yule bwana vizuri. Nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakutolea njia nyingine. Mlango mmoja wa maisha ukifungwa, usitumie wakati mrefu kuangalia ule unaofungwa, tafuta ile ambayo yafunguka sasa. Na kama hakuna mlango unaofunguka, basi angalia dirisha. Mwenyezi Mungu hafungi mlango mmoja bila kufungua mwingine, na ikiwa hatafungua mlango, basi atakufungulia geti nzima, na ikiwa hatafungua geti kwa uchache, atakufungulia dirisha. Nikamuuliza shekhe, mkeo kwa sababu umepata kazi, umefutwa kazi, amekukimbia? Akasema kwanza yeye amenisupport sana sana, kama si yeye ningekuwa shakufa saa hizi. Kwa hivyo andika chini, kampa kalamu na karatasi, andika chini, mke wangu japokuwa sina kazi wanipenda, mashallah. Namba 2, watoto wako wale wanaofanya kazi Nairobi na kadhalika, waliposikia wewe umefutwa kazi, wameanza kusaidia. Ningeweza kuendelea mimi bili zangu ya taa yalipwa na yule aliyeko Qatar, ya maji, wanaonisaidia ni wao. Haya, andika hapo, mimi nasaidiwa na watoto wangu kwa sababu nimekosa kazi. Ya tatu, wewe una marafiki maswahiba, naam nao, na waliposikia umefutwa kazi wamekukimbia? No, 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 they are always with me, wananiconsole, wanipatia nasaha, na nikitaka msaada wananipa. Haya, andika ya tatu, marafiki zangu bado wako na mimi. Naam, tuende ya tano. Je, afya yako kuanzia ulipoacha kufutwa kazi imeharibika? In fact I'm relaxing more. I'm getting more healthier. Nazidi kuwa na afya nzuri. Tukaenda tukaenda mpaka tukafika mambo 10. Nikamwambia sasa jambo moja tu la kufutwa kazi limekufanya wewe ufikirie maisha yako yamekwisha, ilhali una mambo 10 ambayo yanaboresha maisha yako hivi leo. Kwa hivyo ni muhimu katika maisha kuangalia zaidi zile neema ulizonazo kuliko kuangalia yale ambayo ni maovu katika maisha yako. Wanasema when you change The way you look at what you look at, the thing you look at will also change. Ukiacha kutizama vile unavyoyatizama yale unayoyatizama pia hubadilika yakawa hayatazama, bali yakabadilika yakawa neema, kwa sababu wewe unayatizama katika njia ambayo ni ya neema, kwamba you are looking at. Mwenyezi Mungu anasema nifikirieni, nitambueni kwa kupitia nafsi zenu. Haina haja ya kuangalia mbingu na ardhi, haina haja ya kusoma sana. Nitambueni kwa kuziangalia nafsi zenu. Miracles how the eyes work, miracles how our hands work, miracles how our legs work, miracles how digestion takes place, miracle how the blood circulates in the body, miracles. Sasa wewe unamtafuta Mungu mbali huko, na Mungu utamuona tu kwa kujitizama wewe mwenyewe na kushukuru. Fa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishia. Hakika anxiety inakuja ikiwa mwanadamu anatumia wakati wake vizuri. Wanasema ukiitizama nukta yako, dakika yako inatumika vizuri. Ukiwa na hamu na dakika yako, saa lako linatumika vizuri. Ukiwa na hamu na jisaa lako, siku yako itatumika vizuri. Ukiwa na hamu na siku yako, wiki yako itatumika vizuri. Ukiwa na hamu na wiki yako, mwezi wako utatumika vizuri. Ukiwa na hamu na mwezi wako, mwaka wako utatumika vizuri. Na ukiwa na hamu na mwaka wako, maisha yako yatakuwa vizuri. Lakini you must learn kwamba watu wengi wakifika 40 years, umeappreciate, umefika peak, kwa sababu peak ya mwanadamu ni miaka 40. Sasa baada ya miaka 40 unashuka, unashuka. Waman nu'amiru nunakisu fil khalqi afala yaqilun, unashuka, unashuka, unashuka. Sasa ukifika miaka 50 unajaribu kuweka katika mizani miaka yako ya 50 ya chronological na miaka yako 50 ya ukuaji hayalingani. Depression inaanza, anxiety inaanza. Watoto wako wanakuuliza, je, baba wewe leo una miaka 70, unaweza kutuonyesha kitu chochote katika maisha yako ambacho kitatueleza sisi bila wewe kutueleza kwamba ni kweli umeishi hapa duniani miaka 70? Ni kitu gani kitaeleza watoto wako, wajukuu zako kwamba wewe umeishi hapa duniani miaka 70? Katika falsafa wanasema you can't help it, lazima siku moja utakuwa mtu mzima, kwa sababu kila anayezaliwa mtoto hukua akawa mtu mzima, and that is okay, it's biological, it's nature. Ni lazima aliyekuwa na mwaka mmoja siku moja atakuwa na miaka 100 kama ataishi umri mrefu. Lakini ni vibaya kwamba wewe umeishi miaka mingi alafu umefika miaka 80 but you're still stupid. Na mwanadamu anakuwa stupid at the age of 80. Ikiwa at the age of 20 hakufanya yanayostahili kufanywa ili akifika age ile awe ni mtu analingana na umri wa ukuaji, sio umri wa kuzaliwa. You are old, then you are stupid, then you are sick, then you are broke, and then you are ugly. Haya yote yanapatikana ikiwa mwanadamu utotoni mwake, ikiwa wewe ni mtu ambaye unayofanya utotoni ni mambo ya rahisi, ni mambo mepesi, unakataa kufanya mazito, una save yale mazito yanakungoja utu uzimani. Ikiwa wewe hupendi kufanya mambo ya dhiki ukiwa mtotoni, wakati una nguvu na shock absorber za kimaisha, basi una save yale ya dhiki unapokuwa utu uzimani. Ikiwa wewe yako ni starehe tu utotoni, basi ghadhabu na maumivu na masikitiko yanakungoja unapokuwa utu uzimani. Kwa hivyo when you do what is easy when you are young, what is hard waits for you when you are old. Ukifanya yale ambayo ni rahisi ukiwa mtoto, yale magumu yanakungoja ukiwa utu uzimani. Ukiwa unafanya tu yale unayoyapenda utotoni, yale usiyoyapenda yanakungoja utu uzimani. And it's easier to suffer when you are young, kwa sababu watu watasema bado wewe mtoto. Lakini it's very hard to suffer when you are old, kwa sababu watu will not understand. Hakuna atakayeelewa. Hata Allah subhanahu wa ta'ala sidhani kama atakuelewa kwamba alikupa fursa ya kuishi katika dunia Miaka yote hayo, and then you have nothing to show kwamba mimi nimeishi katika dunia miaka 70 ama miaka 90. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, mambo 10 muhimu ambayo yanatuwezesha tuwe tutakuwa ni rahisi kukabiliana na anxiety. Yani tutaibeba vipi, tutaubeba vipi huu msukumo wa mawazo na huu ukerekaji wa moyo na huu uzito? Nani hapa ashaamka usubuhi yuko macho kitandani, lakini mwili umekuwa mzito, hautaki kushuka? Ni nani kati yetu unasikia mwadhini huo unaadhiniwa, unasikia na uko macho, lakini kule kutoka tu hatua moja mbili mpaka tatu kwenda msikitini na kuwa taklifu? Ni nani kati yetu ambaye umeamka usubuhi na unaiona siku imekuwa nzito kweli kweli? Ni nani kati yetu kila akiamka usubuhi matarajio yake ni kwamba litakalofuata litakuwa ni jambo baya zaidi kuliko lile alilonalo? Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na clarity ya mawazo na tuwe na utulivu wa nafsi, ili kusudi maisha yetu yawe ni mepesi katika kuyaendeleza na katika kuyatimiza. Kwa hivyo ya kwanza, remembrance of Allah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Mazito yenu yote nitayachukua, lakini nikumbukeni. Nitajeni la ilaha illallah, nitajeni, niiteni majina yangu 99 very beautiful names, fanyeni adhkar za kila aina. Fadhkuruni adhkurukum, mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu hawezi kuchanganyishwa na anxiety. Ya pili ni muhimu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mahali penye starehe kubwa katika maisha yangu ni wakati mimi ninaswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu katupa ofa, matatizo yenu yote mlionao katika hii dunia, kuna mara tano kila siku mimi nitawasikiliza, nitawaitikilia dua zenu na nitarahisisha maisha yenu. Kwa hivyo subh, dhuhr, asr, maghrib wal isha, kwamba kuna ofa ya attention kutoka kwa Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku. Na wanasema dawa ya kuondoa maudhi na maudhiko ndani ya nafsi zetu ni kuyazungumza na yule ambaye unamwamini, hata kuenezea katika jamii. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi niko tayari mara tano kwa siku jioni. Kwa hivyo hii inakuja, anasema seeking refuge in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ya tatu, practice gratitude. Inna Allaha ma'a sabirin. Kuwa na subra, patience na kuwa na shukrani. Sisi Waislamu tumepewa zawadi mbili muhimu sana. Tukizitumia sisi hatuna stress, tukizitumia sisi hatuna depression, tukizitumia sisi hatuna anxiety. Na hizi zawadi mbili zote zinaanza na harufu ya G. G ya kwanza give, G ya pili gratitude, be grateful. Hizi G mbili ukizi practice hamna anxiety. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta na S mbili. S ya kwanza be silent, kwa sababu samaki aliyefunga mdomo wake ndoana haimshiki. Be silent. Kuna mambo mengine hayasemwi, kuna sehemu nyingine usiseme, sikiliza tu. And then the second S ni S ya kusave, ili uwe na kitu cha kutumia wakati mambo yamekuwa magumu. Ndugu zangu, ya sita inasema maintain health lifestyle. Kwa sababu ya wakati kwenda haraka haraka, maintain health lifestyle, balance the IQ ya akili, ya EQ ya moyo na PQ ya kiwiliwili. Ikiwa una balance katika hizi angle tatu za maisha, kila kitu inakuwa ni starehe. Hakika seek support kwa watu ambao wanakuelewa, wanakufahamu na watakuelekeza katika njia inayofaa. Bwana mmoja anasema hakika kufaulu katika maisha kunatakikana mambo matatu. Jambo la kwanza ukarimu, jambo la pili ukarimu, na jambo la tatu ukarimu. Katika kufaulu kwenye maisha, nataka mjifundishe hili kutoka kwangu leo. Kodi Muislamu anayelipa kwa kuishi hapa duniani ni kusaidia watu wengine wawe bora kuliko yeye. Nirudie tena, kodi ambaye Muislamu analipa kwa kuishi hapa duniani ni kusaidia watu wengine wawe bora zaidi kuliko yeye. It's called the S of service, kwamba wewe rent yako Ya kuishi hapa duniani is to provide service. Kama wewe ni sarmala, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kama wewe ni ustadhi, kama wewe ni qari, you have to provide service. Na hiyo ndio rent unayolipa ukiwa uko hapa duniani. Hakika nyingine anasema kila siku chukua wakati umeditate, uangalie yale maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanavyokuwa katika maisha yetu. Kila siku kuwa na rafiki mzuri, kwa sababu huyo your network is your network. Na ya mwisho, focus on faith and trust in Allah. Jaribu kila siku kuzingatia zaidi yale ambayo yatakupeleka karibu na Mwenyezi Mungu na ambayo yatakuondolea matatizo. Kusummarize mazungumzo yangu yote ili iwe rahisi kukumbuka ukirudi nyumbani. Nimetengeneza F15. F ya kwanza, fear Allah, taqwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Fear Allah, ittaqillah. F ya pili, follow the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don't disturb yourself kutafuta role model. There is a natural role model for us. Follow Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, every problem itakuwa solved. Number 3, forgive. Mtu akikusamehe, mtu akikuudhi, usilale kabla hujasamehe waliokukosea siku yako katika maisha. Learn to forgive. Unajua ukikataa kumsamehe mtu ni kama wewe umekula sumu alafu unataka ule mtu afe, na wewe ndio ulikula sumu. Lakini ukisamehe mtu, moyo wako unalala ukiwa msafi. Ya nne, be fair katika kila jambo, hata linalo linakuhusu wewe na watoto wako. Be fair, kuwa mwadilifu katika maisha yako, adil. Namba 5, focus on what is good, kwa sababu mabaya yatafanyika tu kila siku, na katika maisha you always get what you focus on. Katika maisha kila siku utapata yale ambayo unafikiria sana, kile unacho. Kuna law katika psychology inaitwa Murphy's Law, inasema kile ambacho unahofu nacho sana katika maisha, basi jitayarishe kitakufika. Inaitwa Murphy's Law. Ikiwa wewe una wasiwasi wa kufilisika sana, basi jitayarishe, siku moja utafilisika. Kile unachokiogopa sana katika maisha yako, kulingana na sheria hii ya kisaikolojia inaitwa Murphy's Law, kitakufika. Alafu anasema ya sita, hakikisha unajenga halal financial base. Money is not everything, but it solves most of the problem. Agree with me? It is not everything. Money is not everything, but it solves almost all the problems. Sasa ni lazima kama Muislamu kujenga financial base ya maisha yako, itakusaidia kukimbia stress na depression. Ya saba, have a righteous friend, a friend in need who is a friend indeed. Kuwa na mtu ambaye is your confidant, kwa sababu mwanadamu asipofungua moyo wake yeye mwenyewe, basi daktari anaufungua katika theater. If you refuse to open your own heart yourself, the surgeon will open it for you. Ukikataa kujieleza matatizo yako na dhiki zako kwa rafiki yako, kwa mtu unayeamini, basi kumbuka, ikikaa sana ndani ya moyo wako, you'll go to the theater. Ndio pale unakuta watu wanaanguka na maradhi ya moyo, kwa sababu wamekataa kufungua mioyo yao ili kusudi kupata usaidizi kutoka watu wengine. Ndugu zangu, ni muhimu kuwa firm katika value zetu, kwamba hii ndio investment ya maisha yako, na investment ya maisha ni wewe uwe bora kuliko yule mtu ambaye yuko leo sasa. Kila kipindi kiwe na mtu tofauti tofauti. Forget the past, sahau ndugu yangu, kuwa kama penseli katika maisha, kuwa kama penseli katika maisha. Penseli na nini? Penseli na raba, ikifanya makosa inafuta. Na mimi na wewe, Mwenyezi Mungu katuombea, katuwekea maghfira. Inna Allaha tawwabu rahim ghafur karim. Why are you worried? Kullu ibn adam khata wa khairu khata'un at-tawwabun. What's the big deal of making a mistake? Go back to Allah. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I've made this mistake, I'm asking for your tauba. Na Mwenyezi Mungu hapendi kumuona mja wake anamuomba alafu asimtimizie anayotaka. Kwa hivyo always forget the past. Yesterday is history, tomorrow is mystery, but today is a gift. That's why in English we call it present tense, is now. Unalolifanya leo ndilo linaloamua kesho itakuwa vipi, sio la jana. La jana lishapita, sahau. Kama ulikuwa muovu jana, kama ulisema uongo jana, kama ulifanya hiyo ni jana. Be a different version of yourself today. Kuwa mtu tofauti leo na kesho utakuwa bora zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Fasten your seat belt. Wakati unafika na matatizo, funga ukanda wako vizuri, kwa sababu hii dunia translation yake ni matatizo.
Ni mtihani, na mtihani huu unfortunately hatuwezi kuibiana, we cannot, kwa sababu kila mmoja watu ana script tofauti tofauti. Kwa hivyo hata ukikaa na rafiki yako atakumkopia, umkopii, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja wao akampatia examination paper tofauti. You have to learn how to deal with your own problems. Ndugu zangu, ya 11 wanasema spend time with families. Spend time with families. Hapa ndio unapata unconditional love ambayo wewe na mimi tunahitaji ili kukua kwa watu bora zaidi katika maisha yetu. Your deen always first. First thing first. And which is the first thing? Your deen, yourself. When you love, make sure first you love you. Najua mara nyingine wanatafsiri maisha kwamba it's a layer of love, yani ni mkusanyiko wa mapenzi yaliyofungamana kwa daraja tofauti tofauti. Unampenda aliyekuleta hapa duniani ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daraja ya pili, unampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anayekufundisha jinsi ya kuishi hapa duniani. Level ya tatu, unampenda yule aliyekuwa sababu ya wewe kuja hapa duniani, wazazi wako. Ya nne, unayempenda yule ambaye unakaa na yeye maisha yenu pamoja, mke wako ama mume wako. Ya tano, lea ya tano ni kupenda kile wewe ulichokileta hapa duniani, watoto wako. Na mwisho kupenda maisha yako vile yanavyokwenda na kuyafanya yawe bora kila siku. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, accept your flaws. Katika watu wanaoishi wenye furaha dunia hii ni wale watu wanapofanya makosa wanakubali nimefanya makosa, alafu wanatafuta msamaha. When you accept your flaws, wewe sio malaika, wewe binadamu. Kwa hivyo unapofanya makosa, be the first one to admit I am wrong, forgive me. Hata kwa watoto wako, ikiwa wewe umefanya makosa, waambie watoto wako, nisameheni, nimefanya makosa. Ile shule niliyopeleka kumbe si shule nzuri, nisameheni, kumbe yule mwalimu si mwalimu mzuri. Unaomba msamaha kwa mke wako, kwa kila mtu. Always accept your flaws, na utakuwa hauna kitu kinaitwa chuki ndani ya moyo wako. Build foundation before expansion. Wewe unataka kujenga ghorofa ya 19 alafu ya chini hukujenga vizuri, itakuwa kama lile jumba la Mombasa. You have to build the foundation first. Kama ni foundation ya elimu, kama ni foundation ya fedha, kama foundation ya uhusiano na mke wako, there must be a foundation. Kisha baadaye sasa unaweza kuexpand ukakua ukakua mpaka ukafika daraja ambayo unataka kwenda. Alafu fasal ahlu dhikr in kuntum la ta'lamun. Ukifika mahali huelewi, hufahamu, waulize wale wanaojua, kwa sababu wajuao wajua na wasiojua hawaulizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى يقول: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال أيضا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أربع الخلفاء الراشدين، أولهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وعلى بقية من أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعلهم يدا واحدا على أعدائهم، إنك سميع مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم يذكركم وادعوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة يرحمكم الله.